Habari yako? Unaitwa nani? Rosemary. Ehe. Hii bridge hii ndio daraja yenu. Ilikuwa inasumbua sana. Sasa mambo iko sawa?
Makofi kwa Mheshimiwa Rais akifungua bamba. Asante sana Mheshimiwa Rais. Alafu ataelekea kwa kukata kwa basi.
Oh, huko ndio kwenda Kaiti. Very good.
Na sasa imekatwa. Makofi. Official amefanya na Mheshimiwa Rais afanye ukaguzi kidogo, aone ya kwamba imejengwa na iko timamu kabisa.
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya housing Kenya, lazima tupange mambo ya housing ya Makueni. Wakati tunapanga masoko, lazima tupange soko ya Makueni. Lazima tunapanga hostels, lazima tupange hostels ya Makueni. Mnanisikia? Mimi nataka niwatangazie waziri wangu Alice Wahome yuko hapa, waziri wa ujenzi na mambo ya soko na mambo ya housing. Tumepatia pesa shilingi bilioni 11 Makueni County. Tunawajengea nyumba 3,000 ya kwanza. Nyumba 3,000 ya kwanza inaendelea. Mimi naenda kuzianzisha kule Makueni, kule Wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Inaendelea ama haiendelei? Soko ya Kasikeu mumeona? Mumeiona? Iko hapa. Soko inaendelea ama haiendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, Technical Training College yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome. Na tunajenga hostels ya vijana 2,500 hapa Makueni County, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, kama ni wa university, kama ni wa Technical Training College, kama ni wa KMTC, waweze kupata mahali pazuri pa kuishi, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, pia watoto wa Makueni wako katikati yao. Makueni hoye! Makueni hoye! Tunaelewana? Na that is why mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation.